Huyu anaitwa Scooby, anaitwa Bwana Edgar. Tulikuwa naye mwaka jana pia. Kwa hiyo ndio mwenyekiti wa kundi la Kahota.
Hongera kwa kutokutumbuliwa.
Lakini pia tunaye Josephine Joseph Maganga maarufu kama Baby Cute.
Semeni mama.
Huyu anaitwa Baby Cute. Ni msanii ambaye siwezi kumwongelea sana, ila nidhamu imetawala na anajua nini anafanya.
Hongera kwa kutokutumbuliwa.
Na tulikuwa naye mwaka jana. Naomba muwe mnasogea pembeni kidogo hivi. Yeye ni katibu wa Kahota, yani Katavi House of Talent. Tunaye Donat Agustino Katagwa maarufu kama Dinai.
AKA baba nyumba nyingi.
Tulikuwa naye mwaka jana, tulianza naye. Ni kijana ambaye kweli ni talented niseme, anajua nini anakifanya na ana future na sanaa yake ya muziki na kesho yake mimi naiona. Karibu.
Hongera kwa kutokutumbuliwa.
Tunaye Joseph Peter Mpangala, ni kijana mdogo, ni kijana ambaye anajua nini anafanya na anaweza akafanya. Amejoin mwaka huu Kahota.
Karibu mjengoni.
Tunaye Ibrahim Gervas, naye ni kijana mdogo ambaye ana nidhamu pia.
Sitajwa haumo.
Yaani moja kati ya vitu ambavyo tuliviangalia ni nidhamu. Hicho ndio cha kwanza. Unajua kuja hapa una msanii alafu ndio ile yani unajua bana wewe, hizo mimi huwa sitaki. Yaani mimi nataka mtu unafanya kazi hata kwa viongozi unaenda unaonekana.
Kuna msanii mmoja, kuna msanii mmoja kabla hujaendelea kutambulisha alikuja hapo akanikuta. Nikamwambia, "Oya kwaje mwanangu? Wewe ndo nani pia?"
Sasa sanaa sio sehemu ya uhuni, au sio? Ila sanaa watu hawajui, na mimi hicho ndio nakikataa. Yaani tunatakiwa tufanye sanaa ambayo tunakuwa kioo cha jamii, sio tunakuwa sehemu ya kuipotosha jamii. Hiyo ndio Kahota mpya. Lakini pia kuna Saidi ya Haya Hamisi.
Karibu mjengoni. Huyu bwana mdogo bwana.
Hawa vijana cha kwanza ni waandishi wazuri na wanaweza wakafanya kitu fulani ambacho kikaonekana.
Nimekupa jina gani wewe?
Lakini pia nidhamu.
Cinema Sound, karibu mjengoni.
Nidhamu ndio kitu ambacho tulikizingatia sana. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Lakini tunaye Helena. Yuko wapi Helena hivi? Huyu hapa. Na yeye ni binti ambaye amejoin Kahota mwaka huu. Ni binti ambaye ana uwezo wa kuandika pia, ana uwezo wa kuimba vizuri, na uzuri huyu binti anaimba style yoyote. Ukitaka kuchana wanasema anachana, ukitaka R&B anafanya, mchiriku anaweza, dondondo anaweza, kichururu anapanda,
We pale Singeli.
yani vibaya mno. Kwa hiyo makofi kidogo jamani.
Karibu mjengoni.
Lakini nimalizie sasa kwa kusema Kahota wapi sasa wanakwenda kabla ya kukurudisha kwako. Hivi sasa tuko kwenye mchakato wa kutengeneza website yao
Akahota.
ya Kahota.
Nanyi mbona mmebunda hivyo?
Tuko kwenye mchakato wa kutengeneza website yao, lakini kwa sasa unaweza ukawapata kwa email yao tu ya mawasiliano kwa viongozi wao, yani email ni kahota2019@gmail.com, lakini pia kuna namba ya uongozi wao ambao ni 0755 900 224. Lakini next time tutakuja kutambulisha social networks zao kwa maana ya page Facebook, Instagram na website na kila kitu. Na Mungu akisaidia watakuwa na special app ya kwao ambao watakuwa wana upload events ambazo wanafanya.
Sisi tukushukuru kwanza wewe kwa kile ambacho umekifanya, lakini pia najua utalifikiria vizuri wazo la msanii wangu Jamii.
Pia wemo. Kama atafanya pale performance kidogo kwa sababu
Maana ni ndugu yangu kutegemea tunakimbia sana.
mimi nafikiri tu nimpongeze kwa sababu of course ni kijana ambaye anaonekana anafanya kitu kizuri zaidi.
Kwanza nikitazama pia hata vijana wetu pia wa Kahota ambao mpaka sasa nikiwatazama kwamba wana muonekano na wanafaa kuwa wasanii. Ninategemea kazi nzuri kutoka kwao, lakini siku hiyo Pamoja Festival naamini kwamba vijana wangu mtafanya mauaji kwenye stage ya Pamoja Festival. Ni ishara kwamba nakubali sana hivyo, yani wote yani.
Bana, kitu kingine pia tukifikishe ni kwamba hapa ni msimu mpya wa Pamoja Festival na ni msimu ambao utakuwa na kishindo cha kutosha sana. So design kama vile sisi kuna vitu kibao ambavyo tumesema vitaenda kufanyika. Nadhani msimu huu hapa baada ya kuisha sitamani sana kumuona tena Baby Cute kwenye muziki wa Katavi akiwepo hapa, lakini pia sitamani kuiona timu nzima ikiwepo hapa. Tuna mikakati na mipango mikubwa sana ambayo inaweza kupeleka vitu mbali. Skubiki, wewe utakuwa ni shahidi, utaenda kuwapa semina wenzako ngoma yako inakwenda wapi saa hizi, au sio? Musa kiroho safi imesound hivyo yani, lakini tukushukuru sana mkurugenzi, si ndio bana, kwa kile ambacho unakifanya, vile ambavyo unapambana. Naamini msimu wa mwaka 2020 utakuwa ni mkubwa zaidi ya ule ambao ulipita, si ndio? Unakumbuka tulikuwa hatuoni goli lile la Kashatu.
Naelewa.
So naamini mwaka huu hapa hatutoziona nyumba za watu, ila tu mtatusamehe kwa sababu ni vibe, au sio bana?
Bila shida.
Unaona
Side kabla hujaendelea pia nakukumbusha pia jana, nadhani tuzungumza kwamba wewe unamwonaje Baby Cute kwa miaka ya baadaye atakuwa kama nani? Kama unakumbuka jana.
atakuwa kama nani?
Msanii gani jana?
Nilikwambia sitaki kumuona akiwa kama nani. Nimesema natakiwa nimuone ni zaidi ya Maua Sama.
Ni zaidi ya sana.
Sitaki kumuona kuwa kama nani.
Mimi nisemaje bwana, mamangu Baby Cute sema utakuwa zaidi ya Ruby.
Sasa
Hebu pigeni basi makofi kidogo.
mimi nataka kitu kimoja ili sababu jana tulibishana sana na zile kura jana zilinibeba. Nikamlia 5,000 fresh au na leo nikupige tena hiyo noti.
Ni kweli wangu. Hapana. Hapana.
Kumtoa Baby Cute peke yake, si ndio? Ambao wanasema Baby Cute ataenda kuwa zaidi ya Maua Sama mikono juu. Ambao wanasema ataenda kuwa zaidi ya Ruby. Sasa mimi najua uwezo wa Maua Sama.
Nauliza mimi.
Baki haya sawa.
Sio zamu yako. Ambao wanasema Baby Cute atakuwa uwezo zaidi ya Ruby, mikono juu. Kuna kitu hapo.
Nataka hela nyingine, weka mkutano hapa baba.